Kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19, A. Kamati inashauri serikali kwa kutumia vyombo vyake iendelee na hatua kuelekea kuruhusu matumizi huru ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa kutumia chanjo zilizoorodheshwa na Shirika la Afya Duniani ili kuwapa fursa ya kinga wananchi wake, kwa kuwa kupitia uchambuzi wa kamati chanjo hizo zina ufanisi na usalama unaokubalika kisayansi. B. Pamoja na mapendekezo haya, Kamati Huru ya Kitaifa ya Ushauri wa Chanjo, kwa kitaalamu inaitwa National Immunization Technical Advisory Group, na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yaani TMDA, ziendelee kushirikishwa katika kutoa ushauri na kudhibiti chanjo hizo. Che, kipaumbele cha utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 nchini kwa kuanzia kiwe katika makundi yafuatayo kwa umuhimu. Moja, wahudumu wa vituo vya kutolea huduma za afya na watumishi walio katika mstari wa mbele wa utoaji wa huduma, yani frontline workers, mathalan watumishi wa sekta ya utalii, hoteli, mipakani, viongozi wa dini na mahujaji. Wazee na watu wazima kuanzia umri wa miaka 50, watu wazima wenye maradhi sugu mengine, yani comorbidities, mathalan kisukari, shinikizo la damu, maradhi ya mfumo wa upumuaji, magonjwa ya figo na kadhalika. Tatu, watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama na wasafiri wanaokwenda nje ya nchi. Nyingine ni kufanya uhamasishaji na maandalizi ya upokeaji, utunzaji, usafirishaji na utoaji wa chanjo, na wananchi wawe huru kuamua kuchanja au la.